Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza kujitokeza kwa Aristote. Diamond Platnumz bwana ameweza kujitokeza kwa Aristote baada ya Aristote kuwa ameposti video ya biashara ya mke wake ya utengenezaji wa keki, na sasa hivi bwana mke wake amekuja na ubunifu wa kutengeneza sura keki ambazo zinafanania na sura za watu. Unaona bwana, mara ya kwanza ndo hivyo alimkosoa kosoa kwa sababu alitengeneza vitu ambavyo havieleweki, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele mwanadada huyu amezidi kuongeza ubunifu na sasa hivi ameanza kuwapatia watu. Kwa hiyo sasa hapa Aristote ameposti keki hii ambayo mke wake kaitengeneza inafanania na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana ambaye ni mhusika akajitokeza kwa Aristote baada ya kuona hiyo video, na Aristote akiwa anamsifia mke wake kwamba bwana, hiyo ni before, so bado after, kwamba hiyo ni keki ilipokuwa ikitengenezwa, so bado baada ya keki kutengenezwa. So nadhani tumsikize Aristote alafu nitakusomea kitu gani ambacho Diamond Platnumz bwana akaweza kukifanya.
Mke wangu kaamua kunisurprise leo, kanambia mume wangu naenda kutengeneza keki na surprise yako. Hiki ni kidani cha Simba, ni keki inaliwa. Hii ni before and after, bado keki inaendelea kutengenezwa. We zombi, haujui eh? Macho bado, kidani bado, akijaweka nguo bado, makeup bado, yani mpaka pua yake itawekewa hereni Aristote eh? Yani hizo rasta zinaliwa, hizo rasta, kila kitu hapa ni keki, hamna kitu artificial. Macho bado hajaweke. Hii ni before, naomba kuambia hii ni before, bado after. Eh? Mke wangu umenisurprise sana. Huyu ndio superstar wangu. Mke wangu umenifurahisha. Huyu ndio superstar wangu. Huyu ndio amenipa jina. Yaani huyu hapa ndio amenifanya mimi leo kuwa tajiri. Huyu ndio amenifanya leo kuwa na jina mjini. We zombi, haujui Aristote.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Aristote, Diamond Platnumz hapa akaja akasema kwamba kwa kweli katisha shemeji yetu. Kwa kweli katisha shemeji yetu. So mwenye sura mwenyewe kaikubali, wewe ni nani ukatae? Kama mwenye sura yeye mwenyewe kakubali kuwa shemeji katisha, wewe ni nani ukatae? So manake Diamond Platnumz mwenyewe kajiona kabisa kwamba yes, huyo ni mimi, haujui. By the way, Diamond Platnumz akamalizia kwa kunyosha mikono juu akaweka moto na keki. Unaona bwana, huyu akaja akasema Mondi kama Mondi umekubali. Anasema kwamba kama Mondi mwenyewe amekubali, mimi ni nani nipinge? Akaja akasema pia kwamba Diamond umenichekesha sana, kwa sababu kwamba kama kazingua mwambie bwana. Watu wanamwambia Diamond eti kama kazingua mwambie bwana, usimfiche. Akaja akasema pia kwamba umekosewa bwana, sema ukweli bwana. Watu wanamwambia eti umekosewa bwana, sema ukweli bwana. Akaja akasema kwamba mwanangu wewe waambie ukweli. Anasema kwamba hata kama wametumia era zao ndo wakutoe, umefanana na hayati Mzee Komba kweli. Akaja akasema pia kwamba naomba hata 50,000 basi ya biashara Diamond. Akaja akasema kaka, Diamond, kama amekushushia heshima mwambie bwana, wewe ni brandi kubwa. Watu mbona wanamlazimisha Diamond Platnumz apinge kauli yake? Yakaja akasema Diamond Simba anasema msurprise shemu wetu. Aristote akaja akasema kwamba ni mwendo wa space, akamwambia Diamond Platnumz kwamba ni mwendo wa space. Yakaja akasema pia kwamba Diamond wanasema kwamba wanapenda kuiga Ulaya, nyinyi nunua wa shamba si mabati, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba Diamond mbona hivi lakini Nasibu. Yakaja akasema pia kwamba ni DM hela ushapata. Okay. Akasema kwamba Aristote wifi wa dunia kaweza sana ise. Akasema kwamba Nasibu hebu sema space. Yakaja akasema kwamba I dream to meet you one day. I love you from DRC Congo. Akasema kwamba Bukavu town. You are my number one best artist star.
In the world. Okay, kwa sababu kwamba Diamond hakika wewe ni mtu na nusu aisee. Sema nini nisaidie nipate vifungashio. Anasema vya dawa ya kwamba vya dawa ya kuacha pombe. Mitaani vijana wanateseka sana na pombe, visungura wanakunywa hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba hatukupingi kaka, sema space. Na huyu akaja akasema kwamba yani akakupatia sana Diamond. Yakaja akasema haujui. Yakaja akasema kwamba Diamond ye au kila ukila nibakishie na mimi dread. Yakaja akasema Diamond mtupu, anasema ni mzuri kutia, ni vizuri kwamba Diamond ni mtu mzuri sana kutia moyo wengine ni good therapy. Yakaja akasema kwamba anasemaje Diamond uinunue sasa ili uweze kumsupport apate mtaji. Yakaja akasema mambo yalivyo kwamba mambo alivyomtoa kama kwamba Diamond mambo alivyotoa kama bao la kwanza, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba serious. Yakaja akasema we zombie hujui, kwa hiyo huyo ni wewe. Yakaja akasema pia kwamba Diamond yeye akuwekee na miguu yako sasa. Yakaja akasema mwanangu zombie umepigaje tena? Yakaja akasema pia kwamba kama anasema kwamba kama na mgoni wetu Komba. Okay. So huyu hapa anasema eti amefanana kama na mgoni wao Komba. Na hayo macho akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba kama maiti ya Bongo Movie. Yakaja akasema maiti ya nani tena jamani? Yakaja akasema pia kwamba akaweka emoji ya kucheka. Aristote akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hebu sema space. Huyu akaja akasema kwamba space hii imeenda. Huyu akaja akasema tukupingi kaka, ni mwendo wa space. Kwa sababu kwamba hivi Aristote huwezi kuongea polepole jamani, maana kila siku unatufokea sana ise. Yakaja akasema kwa kweli jamaa anafoka kinyama. Huyu akaja akasema yani ni shida. Huyu akaja akasema we zombie, sema unamsupport sana mkeo hadi raha, hongereni sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.